Giorgio Frassati, ambao kwa njia ya kipekee ni watakatifu wa enzi zetu. At least kuna watu wenye walisoma na yeye, kuna watu waliopitanana kwa corridor, kuna wale ambao walimjua kwa njia moja au nyingine. Je, utakuwa mtakatifu wa hii karne? Tumsifu Yesu Kristo. Hebu angalia mwenye umekaa naye, anakaa kuwa mtakatifu? Baada ya miaka kadhaa atakuwa mtakatifu. Cha msingi katika maisha haya, ili nisisahau hapo, cha msingi ni kwenda mbinguni, si ndio? Hiyo ndio msingi wa imani, kuwakumbusha tunaenda mbinguni, lakini si leo, kwa sababu ili tuende mbinguni lazima mtu afe. So hatuendi, tunaenda mbinguni lakini si leo. Lakini kitu iko au kile ambacho kiko kwa miaka ingine 100 mimi na wewe hatutakuwa. Tumsifu Yesu Kristo. Na kama tutakuwa, mimi ndio nitakuwa, ili nifanye huduma ya mwisho kama nitakuwa. Katika masomo yetu, somo letu la kwanza, ambao mtu mwenye anaweza elewa hili somo ni yule ambaye ameshika vyema hasa wema wa Mungu, akashika amri za Mungu. Yule ambaye ameshika amri za Mungu ndiye anaitwa mtu mwenye hekima. Mtu mwenye hekima ndiye amejua amri za Mungu, na si kuzijua tu, anaziishi. Nani kati ya wanadamu aweza kujua mashauri ya Mungu? Jibu ni ati hakuna. Hakuna, hata mimi. Mashauri ya Mungu hakuna. Au kutafakari atakayo Bwana hakuna. Lakini mara mingi watu tunajidanganya, tunafikiria tunajua. Nani aweza kuyajua mashauri yake isipokuwa wewe ulimpa hekima na kumpelekea roho wako, roho yako takatifu kutoka juu. Wanasayansi watatuambia kwamba tunatumia 7% ya akili zetu, na mwenye anatumia mingi zaidi hakuna mwenye ameshaifikisha 15. Hawa ni wasayansi. Ya kwamba tunajisumbua sana na ujuzi na hekima hapa duniani, ya mbinguni tutawezana nayo kaa tumeshindwa ya sasa hivi. Tuombe siku ya leo, Mungu tufungue akili, tukujue tu kile ambacho ni cha msingi katika maisha ya Mkristo ni kumpenda Mungu, kumjua tu Mungu, kumjua tu kidogo, kidogo tu cha msingi katika maisha yetu. Padre ametuombea na hii sala. Mimi napenda sana hii sala ya kuongoza misa. Na naomba sana tuwe makini sana wakati anatuombea. Ametuombea hivi: E Mungu, umetuletea ukombozi na kutufanya watoto wako. Ametuletea ukombozi kwa mwana ambaye anatuambia njooni munifuate, na kila aachaye yote kwa ajili yangu atakuwa pamoja nami. The cost of discipleship, kumfuata Kristo, kuachana nayo yote. Ati msingi wako ni Kristo, mbele nyumba, kando Kristo, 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 Kristo. Na tumefanywa watoto wa Mungu kwa sababu ya ubatizo. Ubatizo umetufanya wana wa Mungu, ambao kwa njia ya kipekee Roho wa Mungu huwa anakuwa pamoja nasi, ambaye anatuombea, ambaye anatupatia nguvu ya kusali, ambaye anasali kwa niaba yetu ili tuweze kusema Baba, Baba yetu. Nguvu hiyo ni ya Roho Mtakatifu ambaye anatufanya tunafanywa watoto wa Mungu, watoto wa nuru, watoto wa ushindi. E Mungu, umetuletea ukombozi na kutufanya watoto wako. Utusikilize kwa wema wako, sisi watoto wa upendo wako, upendo ambao umejaa ndani yetu. Kwa ubatizo tunapokea Roho Mtakatifu, nguvu ya Bwana, neema. Tunapokea neema, nguvu ya Mungu inayofanya kazi ndani yetu, na hiyo nguvu inatuwezesha kuwa na upendo, upendo dhidi ya jirani na upendo hata kwa Mungu mwenyewe. Tunakuomba ili wote wanaomwamini Kristo wapewe huru ya kweli na urithi wa milele. Wapewe uhuru ya kweli, true freedom, ya kumjua na kumchagua Mungu. Na urithi wa milele ndio msingi wa kila mmoja wetu, the end goal, au kile cha mwisho katika maisha haya ambao tunaishi, ambao tumesema miaka 100 hatutakuwa, ni kurithi uzima wa milele, kurithi ufalme huu ambao Kristo anatuambia huu kati yetu, lakini bado. Huu kati yetu, lakini bado. Huu kati yetu kwa sababu tutampokea Kristo ambao ni ukweli, uzima. Atakuwa katikati yetu, tutampokea, tutagawana mambo ya mbinguni ambao malaika hawawezi. Tunakula Kristo. Na zaidi bado, kwa sababu tuna utazamio wa kuja kwake mara ya pili, kuja kutupeleka mbinguni. Katika siku hii ya leo tukiomba atuzidishie hii neema ya kuweza kutambua haya ambao ni msingi katika maisha yetu. Huru, uhuru wa kweli. Tupewe uhuru wa kumjua. Ndiposa mwandishi wa somo la kwanza anatuambia kama hekima ya sasa hapa ulimwengu ni shida, je, mambo ya mbinguni tutaweza? Kwa msaada wake sisi ambao tumezaliwa upya kwa kufanywa wanawake Mungu, tutafaulu. Katika injili yetu Kristo ametuita kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mfuasi wangu. Jana niliuliza swali hili. Mara mingi tunaangalia kile ambacho sisi ndiko, what we are. Lakini tunafaa mara mingi tunafaa tu pia fikirie kile ambacho sisi that which we are not. Bali nikasema mara mingi tunaweza fikiria ni kwa sababu ya mali ambayo tuko nayo, au niguze zaidi ile tithe yenye unatoa, sadaka yako, uimbaji wako. Kuna zaidi ya hayo, kuna zaidi jumuiya. Na leo mko smart, jumuiya, kuongoza, but kuna zaidi ya hayo. Kumfuasa Kristu kuna zaidi ya hayo. Kuvaa vizuri, kuongoza ibada ya misa, kuna zaidi ya hayo. Tuombe huyu Roho ili atusaidie kujua zaidi ya haya ni yapi, kwa sababu mashauri, akili na elimu ambazo na hekima ambazo Mungu anatupatia kila siku, anatuambia Tuachane na zote, tuchukie zote. Mtu akija kwangu bila ya kuchukia baba na mama, mke na watoto, ndugu zake, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mfuasi wangu. Kuna zaidi ya hii yote. Tufanye nini siku ya leo? Kuchukia yote ni kudetach. Ni ukweli familia ni muhimu, baba ni muhimu, mama ni muhimu, watoto ni muhimu, lakini wasikue cha msingi au the center of your life. Isiwe ndio kina au mizizi ya kila kitu, hapana, lakini iwe Kristo, iwe Kristo, Kristo, Kristo. Kwa hivyo lazima tuchague na tuchague vizuri. We have to make serious choices. Serious choices to choose Christ. Kuchagua Kristo. Pili, tunakumbushwa lazima tujue ni nini cha msingi. What is first? Nini cha kwanza? Ni nini cha msingi katika Ukristo wetu? Na hapo hakuna 50-50. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna 50-50, si optional. Lazima tujue ni nini kile ambacho ni cha kwanza. Kujikana kupitia yote, lakini tubebe msalaba huu wa Kristo. Lazima tukubali kubeba msalaba bila hata kuhesabu yale ambayo tunapokea. Katika familia huwa tuna mara mingi utasikia familia ikisema, what do you put on the table? Utasikia mtu akisema, what are you putting on? Ni nini unaweka kwa meza? Au ni nini unatoa kwa meza? Siku hii ya leo ni kutafakari zaidi, ni kutafakari zaidi yale ambao tunapokea, yale ambao tunapokea, yale yote ambao tunapokea. Tatu, ambao nimesema cha msingi katika maisha ya Ukristo ni kujua tutaurithi ufalme huu wa milele, ya kwamba Mungu ndiyo chanzo cha kila kitu ambacho tunafaa tuchague. Mungu awe sehemu yetu ya kwanza, God first. Ndiposa Mungu akishakuwa wa kwanza katika yote, hata kuchagua kwetu tutaweza kuishi yale ambao tumechagua. Tusitumie watu. Don't manipulate people. Tumsifu Yesu Kristo. Viongozi, don't use people. Na tunaomba sana siku hii ya leo tuache vyote na hasa yale ambao tumepitia. Tumeitwa wana wa nuru, wana wa kuanza tena, kwa sababu ni ukweli, Ukristo bila msalaba si Ukristo. Zote zinaenda pamoja, zote zinaenda pamoja. Ukristo bila msalaba si Ukristo. Mwenye ametuimbia Zaburi akatuimbia vizuri sana. Sababu siku zetu vyema, tujipatie moyo wenye hekima. Moyo mwenye hekima. Mungu atusaidie kuzihesabu siku zetu. Kuzihesabu siku zetu na tuwe watu wenye hekima ni kile ambacho tunachagua kila asubuhi. Kama nilikuwa navyojiuliza jana, nilijiuliza hii swali na pia leo. Je, ni nini nataka katika maisha haya kila asubuhi? What do I want to accomplish every morning? Kila uchao tunaamka asubuhi. Nini unataka kutimiza leo? Wachana kesho. Leo. Ni nini unataka kutimiza leo? Jana imepita. Kama hukuweza, haukuweza.
Lakini leo ni nini hasa unataka kutimiza? What do you want to accomplish today? Leo hii, je, ni kuwa mwanafunzi wake Kristo? Ni kuwa mfuasi wa kweli wa Kristo? Kwamba tutamchagua Kristo. Kristo, Kristo, Kristo ndio tunataka kumchagua, ambaye anatupatia hekima. Katika somo letu la pili, Mtakatifu Paulo anaandikia jamii moja ambayo Filemoni ni mmoja wao. Filemon alikuwa mmoja kati ya hao ambao alikuwa anaandikia, na barua hii ameandikia Filemoni kwa njia ya kipekee, ati nimekuandikia lakini usiandike tena. Don't write back. Is one way. Nimekuelezea. Na ni kama alikuwa kuna kitu ambacho Filemoni alistahili kumpa Paulo. Na ndio kwa sababu Paulo akiandika, anaandika na ujasiri mkubwa. Paulo anataka Onesimos arudi kwa bwana wake, lakini si kwa bwana wake tu hasa hivyo tu, not like a master, hapana. Anamwambia urudi kule, lakini Filemoni umpokee kama ndugu. Na ndio kwa sababu somo letu la pili limeanza na maneno ya mimi Paulo mzee, mzee si kwa umri, mzee kwa mapokeo ya wazee, mapokeo ya mitume ambayo ameyapokea. Na sasa nikiwa nimefungwa, na anaweza kuandika kati ya vitabu vinne ambavyo ameandika akiwa katika gerezani. Tumekuwa tukisoma Wakolosai. Leo tunasoma hii. Ndugu zangu, ubatizo umetufanya tuwe wapya. Onesimo amekutana na Kristu kwa ajili ya Paulo. Paulo amemsaidia kumkuta Kristu. Nataka kuanza upya katika maisha yetu. Tukianza upya, tunaanza na imani kuu kati yetu na Mungu. Imani yetu inakuwa si tu kwa Mungu, lakini pia upendo kwa watu. If you have faith in God, you love people. Na ukipenda Mungu, ndiye atakuwa chanzo cha kila kitu ambacho uko nacho, ili uweze kupenda watu. Hautapenda mali yako sana kuliko watu. Hautategemea nguvu zako kuliko Mungu. Iwe bottom line, wacha Mungu awe. Ni Mungu, it's God. Imani inatusaidia kuwa karibu na Mungu zaidi na kuwa na watu zaidi. Anayekaribia Mungu huweza kukaribia watu. Aliyekaribia Mungu na watu humpenda Mungu na hupenda watu. Kwa sababu kilicho kizuri, kilicho na huru, kilicho na upendo, mara mingi huwa kinavutia. Hebu angalia jirani yako, unaona kama maisha yake yanavutia? Kwa sababu kile ambacho ni kizuri kinavutia. If something is good, is beautiful, is true, will always attract. So huyu ambaye amejazwa na Roho wa kweli, Paulo anamwandikia, biashara yangu na wewe ni moja tu, basi ukinijali mimi kama mwenzio, na huyu ameishika vizuri sana mwenye ametusomea. Ukinijali mimi kama mwenzio, umpokee yeye kama mimi.
Umpokee yeye kama mimi. Biashara yangu, nyinyi ambayo mnaniangalia, na mimi ni moja tu, kulitangaza Injili. Our business is to preach Christ. Our business is to preach Christ. Ati unaweza mhubiri Kristo bila hata maneno. Mwandishi mmoja mtakatifu mmoja akasema, wacha maisha yako yatangaze Injili, na kama ni lazima tumia maneno. Paulo anamwambia Filemoni, umpokee huyu ndugu, umpokee huyu ndugu. Mpendwa, mpokee huyu ndugu. Kwa sababu gani? Si Onesimo tu kubadilika katika maisha, bali Onesimo akibadilika katika maisha yake, akipokelewa kama ndugu, Filemoni pia atabadilika maisha, atabadilika. Anamwambia mchukue kama ndugu. I'm very sure hata nyinyi nikizungumza nanyi mna watu ambao mmeandika kazi, either watu wa kusaidia katika nyumba au biashara. Mwende mwachukue kama ndugu. Treat them as brothers and sisters. They are also people. Treat them well. Treat them well. Uhusiano wako na wafanyikazi wako. Treat them well. As brothers to a brother and sister to a sister. Hivyo ndo tulikuwa tumesema, aha, sisi tunasimamia Kristo. Tunamsimamia Kristo. Wacha hii iwe sala yetu siku ya leo, tukiomba tuwe mitume wa kweli, be true disciples, wafuasi wa kweli wa Kristo, kwa kumfuasa, kukana yote, kukumbuka sisi si yale ambayo tuko nayo, bali ni kile ambacho tuko. It's what we are, not what we have. Tumsifu Yesu Kristo.
Tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili ya sisi na kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Toka tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii.
Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na gojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Katika Injili ya leo, Yesu anatamka wazi masharti matatu kwa wale wanaotaka kuwa wafuasi wake. Ufuasi unahusu hasa kumweka Kristu katikati ya maisha ya mtu, juu ya vipaumbele vya familia, vitu na hata maisha yetu wenyewe. Tuombe Baba atuimarishe katika ufuasi wake tukisema, sikia sala zetu.
Sikia sala zetu.
Sikia sala zetu.
Sikia sala zetu.
Sala kwa ajili ya kanisa. E Mungu Baba Mwenyezi, twaleta kanisa lote duniani mbele zako. Twaombea viongozi wote wa kanisa, tukianzia na Papa Mtakatifu Leo wa 14, maskofu wote, mapadri, watawa na viongozi wa kanisa. Uwape moyo wa kufanya kazi kwa amani na umoja. E Baba, sikia sala zetu.
Sikia sala zetu.
Sala kwa ajili ya nchi yetu Kenya. Ee Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi la taifa letu. Tunaikabidhi mikononi mwako, uendelee kuibariki na kuilinda dhidi ya adui mwovu Shetani. Wape viongozi wote hekima, busara na unyenyekevu wa kutumikia watu wako kwa njia inayokupendeza, ili taifa letu liishi kwa amani, upendo na umoja. Ee Bwana, twakuomba.
Sikia sala zetu.
Sala kwa ajili ya familia. Mungu wa upendo, tunakushukuru kwa zawadi ya familia zetu. Tunaziweka mikononi mwako. Uzilinde na uziepushe na maovu. Zibariki ziishi na upendo, amani na furaha maishani. Ee Bwana, twakuomba.
Sikia sala zetu.
Sala kwa ajili ya wagonjwa na mahitaji ya kipekee. Mungu Baba Muumba, twakushukuru kwa zawadi ya afya njema ya mwili na kiroho. Asante kwa neema na baraka mbalimbali katika maisha yetu ya kila siku. Twawaleta wagonjwa wetu wote mbele yako kwa kipaji cha uponyaji. Sisi mahujaji wa matumaini twawaombea uvumilivu wa machungu yao kama mfano bora wa kubeba misalaba yetu na kukufuata wewe. Umimine baraka zako juu ya mahitaji ya kila mmoja, maskini, wafungwa na waliosahaulika, leo na siku zote. E Baba, twakuomba.
Sikia sala zetu. Kwa ajili ya miito ya upadri na maisha ya wakfu, ili moyo wa ibada na sala za jumuiya yetu ya Kikristo ziamshe ndani ya vijana hamu ya kujiweka wakfu kwa Mungu na kuhubiri Injili. E Bwana, kwa huruma yako sikia sala zetu.
Tuombe usaidizi wa mama yetu Maria ili yale yote ambayo tumeomba tuweze kuyapata kweli kwa pamoja tukisema: Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. E Baba wa uzima, umetuita kumfuata mwanao kama wafuasi wake. Sikia sala tulizokutolea na utupe nguvu ya Roho Mtakatifu tuwe waaminifu kwa wito tuliopokea. Kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Sadaka yangu na yenyu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako
kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu. E Mungu uliye asili ya ibada ya kweli na ya amani, tunakuomba utujalie ili kwa zawadi hii tuitukuze adhama yako inavyotakiwa. Kwa njia ya kushiriki fumbo hii takatifu, tuunganishe katika nia moja ya uaminifu. Kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana kwa damu ya mwanao na nguvu za Roho Mtakatifu ulipenda kuwakusanya tena kwako katika umoja wanao wote ambao hatia ya dhambi iliwapeleka mbali nawe. Nao watu waliokusanywa na umoja wa Utatu Mtakatifu watambuliwe kuwa kanisa, mwili wa Kristu na hekalu la Roho Mtakatifu, kwa sifa ya hekima yako iliyo ya namna nyingi. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Mbingu na dunia kweli zimejaa utukufu. Mbingu na dunia kweli zimejaa utukufu. Hosana, Hosana, Hosana sana juu mbinguni. Hosana, Hosana, Hosana sana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu, na kile kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tunakutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Toeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo, baada ya kula, alitoa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Toeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Tutangaze fumbo la imani. Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko utakapokuja, mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao aletao wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambao ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, ujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Kwanza kabisa pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Filipo, askofu msaidizi wake Daudi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tuthibitishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa ajili yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina, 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 amina.
Amina. Amina.
Amina, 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 amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, usamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, tazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Ee Bwana, sistahili ingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristu zitulinde tufike kwenye uzima wa milele.
Amina.
Christ created me. O good Jesus, hear me. Within thy woods hide me. Permit me not to be separated from thee. From the wicked foe defend me. At the hour my dead call me, and bid me come unto thee, that with the angels and saints I may praise thee forever and ever. Amen.
Hakika asante kwa Mungu kwa yale yote ambayo ametutendea, alitutendea na atazidi kututendea. Tuombe. E Bwana, umewalisha waamini wako na kuwatia uzima kwenye meza ya neno lako na ya sakramenti ya mbinguni. Uwajalie ili kwa vipaji hivyo bora kwa mwanao mpendwa wastahili kushiriki daima uzima wake, anayeishi na kutawala daima na milele. Sala ya Jubilei.
Baba wa mbinguni, imani uliyotupa kupitia kwa mwanao Bwana wetu na ndugu yetu Yesu Kristu, na mwali wa ukarimu uliowashwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu, ziamshe upya ndani yetu tumaini lenye baraka la ujio wa ufalme wako. Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wasiochoka wa mbegu za Injili. Mbegu hizo ziweze kutufanya upya kutoka kwa ndani ubinadamu wetu na ulimwengu wote katika matarajio ya uhakika wa mbingu mpya na nchi mpya, ambapo nguvu za uovu zikiangamizwa, utukufu wako utang'aa milele. Neema ya Jubilei na iwashe upya ndani yetu mahujaji wa matumaini, hamu ya hazina za mbinguni. Na neema hiyo ieneze furaha na amani ya ukombozi wetu duniani kote. Kwako Mungu wetu unayetukuzwa daima, utukufu na sifa milele na milele. Amin. Sala ya kumtangaza mwenye heri mtumishi wa Mungu Kardinali Maurice Michael Otunga. E Mungu, ulimpa nafasi mtumishi wako Kardinali Maurice Michael Otunga neema ya kuwa mchungaji na mfano mwema katika huduma ya kanisa na kumfanya ishara ya unyenyekevu na upendo wa maskini na wasioweza katika jamii. Wakati huo akijinyima na kujitenga na anasa za dunia, twakusihi ukubali ili tupate kujifunza pia kuitikia kwa uaminifu na mahitaji ya wito wa Kikristo, kugeuza nyakati zote na hali ya maisha yetu kuwa nafasi ya kupenda wewe na jirani zetu kwa furaha na wema na kutumikia ufalme wa Mungu kwa unyenyekevu. Tunakuomba umtegemee mtumishi wako Kardinali Otunga sehemu katika utukufu wa mbinguni, ambapo ni ahadi kwa wale waliokuhudumia vyema. Kupitia kwa maombi yake, libariki kanisa, nchi yetu, familia zetu, na utujalie neema. Naomba kwa unyenyekevu. Kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Tuketi tusikize matangazo.
Mahujaji wa matumaini,
Pamoja katika sala.
Pamoja katika sala.
Mahujaji wa matumaini.
I am the rock, I am the living stone. Karibuni kwa Dominika ya 23 mwaka wa mwaka, tarehe 7 mwezi wa 9. Tangazo la kwanza, leo na Jumapili ijayo ni Jumapili zetu za kutoa zaka ama fungo la kumi. Bahasha zipo kwenye viti na kwenye pigeon boxes. Pia unaweza toa zaka yako kupitia njia ya M-Pesa ukitumia paybill ya parokia ambayo ni 527500, 527500. Katika akaunti weka tithe au sadaka. Tuna furaha kuwatangazia kwamba hivi karibuni parokia yetu itazindua kampeni maalum ya kuchangisha fedha ili kujenga ukumbi wa kisasa. Hii itafanywa kupitia njia mbalimbali ikiwemo maandalizi ya mchezo wa golf, chakula cha jioni cha kuchangisha pesa, uuzaji wa bidhaa za parokia na uzinduzi wa kitabu cha dhahabu, Golden Book, ili kuwaenzi wale ambao usaidizi wao na ukarimu utasaidia kutimiza maono haya.
Ikiwa ni pamoja na kumbukumbu ya wapendwa wao walioaga duniani. Tunakualika kwa moyo mkunjufu wewe, familia yako na vikundi vya kanisa kuanza kufikiria jinsi unavyoweza kushiriki na kuunga mkono kazi hii adhimu. Wiki hii tunaadhimisha sikukuu ya kuzaliwa Bikira Maria Mtakatifu kesho Jumatatu na kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Chrysostom siku ya Jumamosi. Kwaya yetu ya St. Gregory imeandaa tamasha ya nyimbo tarehe 12 mwezi wa Oktoba hapa Basilica. Lengo la tamasha hii ni kuchangisha fedha kununua mavazi ya kiliturujia, liturgical gowns. Tafadhali tuwaunge mkono, tembelea meza yao nje ya kanisa. Ubatizo wa watoto wachanga huwa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, ukitanguliwa na mafundisho ya wazazi na wasimamizi. Ili kujiandikisha, tembelea ofisi ya parokia. Kitubio hufanyika kila siku hata Jumapili kwenye chumba cha kitambo cha kuabudu. Masaa ni kama ifuatavyo. Siku za wiki kuanzia saa 10 jioni. Jumamosi saa 4 asubuhi na saa 10 jioni. Jumapili ni saa 1 asubuhi hadi saa 7 mchana. Siku ya Ijumaa ni siku yetu ya maungamo na tuna kitubio siku mzima. Kumbuka kwamba sakramenti ya kitubio na Ekaristia takatifu zinaambatana. Leo tuna tangazo maalum, mniruhusu nisome kwa Kiingereza. We are saddened to announce the death of Domitila Okach, a long-term serving member of CWA. Let's remember her family and pray for her soul. More details will be shared in the coming days. Eternal rest grant unto her, O Lord, and let perpetual light shine upon her. May she rest in peace. Eternal rest grant unto her, O Lord. Let perpetual light shine upon her. May she rest in peace. Eternal rest grant unto her, O Lord. Perpetual light shine upon her. May she rest in peace. Leo pia tumetembelewa na kikundi cha Alcoholic Anonymous AA. Wamejiunga nasi kwa hii misa. Sasa tunaalika mwandishi wa kikundi hii hapa mbele atupe maelezo mafupi kuhusu kikundi hichi.
Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Nimefika hapa kuwapatia ujumbe kwa kikundi cha Alcoholics Anonymous, na ujumbe huu unahusu ulevi wa kupindukia. Kuna wale ambao kati yetu wakati wa sherehe za kawaida tunaweza tukanywa pombe na bado kazi yetu inaendelea vizuri, wale tunawaita social drinkers. Kuna wale wengine wa hali ya pili ambao wanakunywa kwa kweli, lakini akipata shida ya kiafya basi pale anaweza akaacha, au tunaita heavy drinkers. Group ya tatu ndio maana nimefika hapa, alcoholics. Yule akianza kunywa hawezi kuacha. Yule akipata kama amelipwa anapotea nyumbani, haonekani baada ya siku 3-4. Ni yule ambaye akija amelewa hawezi akakumbuka nyumbani alifika saa ngapi, alifikaje. Basi yule jamaa kama yule mtu ndio ninakuja hapa kwa sababu yake. Kumbe sisi katika Alcoholics Anonymous tukajua kuwa huu ni ugonjwa na ni ugonjwa endelevu, na suluhisho ambao tumepata katika AA ni kusema ya kuwa suluhisho letu ni la kiroho.
Mimi mwenyewe nijikubali niko na shida na nimwombe Mungu ambaye ninamwamini aniondolee hii shida. Kwa hiyo ni a spiritual solution to this problem. Na hapa kanisani tunakutana kila Jumatatu saa 12 jioni hapa kwenye small hall, na kila Tuesday na Wednesday saa 6:30. Kwa hiyo ukiwa unamjua jamaa, ndugu, dada ambaye anahisi anakuwa na hii shida, anakaribishwa sana. Mikutano yetu haina malipo, ni bure. Ni wewe kuingia na kujisikiza. Ni mimi mwenyewe kujiamulia. Ni mimi mwenyewe kuchukua hatua. Kama ninaona niko na hiyo shida, ni mimi mwenyewe kuchukua hatua na kujiamulia. Kwa hiyo kama unajua tena jamaa, ndugu, rafiki, unakaribishwa sana, na tunashukuru sana parokia kwa sababu hapa tumekaa kwa mkutano tangia miaka ya 72 na bado tunaendelea. Karibuni sana.
Asante sana. Sasa tunawaalika wana Youth for Christ, wana jambo la kutuambia.
Pilgrims of Hope, together in prayer. I have two announcements. Ya kwanza ni kuhusu mashindano tulikuwa nayo jana. Ya pili ni kuhusu youth walk tunaandaa itakuwa siku ya 15th of November. So yesterday, the Youth Serving Christ attended festivals at Our Lady Queen of Peace, South B. We took part in the following: special music category, own composition, solo verse, spoken word, oral narrative, choral verse, modern dance, and cultural dance. And here are the results. In the own composition, we were number 2 with 83%. Special music category, number 1, 82 points. Solo verse, number 2, 69 points. Spoken word, number 2, 82 points. Oral narrative, number 1, 82 points. Choral verse, number 1, 75 points. Modern dance, number 1, 83%. Traditional dance, number 1, 81%. And also we got to be awarded best script in choral verse, modern dance, traditional dance, best soloist in the traditional dance, best instrumentalist, best female dancer in the narrative also, best costume in the music category, best dressed choir. Overall, we were position 1 with 637 points. So first of all, I'd like to appreciate the youth board, the patron and matron. Secondly, to Deacon and Father, asanteni sana. Najua tumewasumbua sana lakini asanteni. Ya tatu, Father Ndichu, administrator, wametusupport, asanteni. Okay, ya pili, the youth work. Brothers and sisters in Christ, as the youth ministry of Holy Family Minor Basilica, we joyfully announce the upcoming Basilica Youth Walk 2025, happening on Saturday, 15th of November, under the theme, Bridging Generations, Believe, Belong, Become. Purpose of the walk. The walk is designed to unite us in faith and fellowship while establishing a Basilica Youth Fund. This Basilica Youth Fund will support faith and formation, nurturing spiritual growth and encouraging community service among the youth, skills and entrepreneurship, equipping young people with practical skills and supporting youth-led enterprises, empowerment and opportunities.
Na leo inaonekana umechangamka.
Na pia amefurahi.
Unajua nilikununulia nini jana?
We Cindy.
Dadi umeiba.
Hujalipa.
Hiyo pesa Pastor Joel atakulipa.
Can someone please explain to me what is going on here?
Tupate pesa zetu bwana. Jambo mengi.
Hi Josh.
Dem mrembo kawe afai onekane aking'ang'ana na mtungi hapa village.
Umesikia nikicomplain.
Hauogopi Mungu, hauogopi shetani. Hata nadhani ujiogopi wewe. Nani kama wewe pastor?
Sio mambo tulimaliza mwana. Ni nini mbaya na wewe? Nimeshaongea na huyo mzika. Hawezi hata kufungua mdomo yake.
Yeah.
Wengine.